Heyo, mambo vipi faji yetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuwapeana habari tofauti tofauti, especially masuala ya entertainment, sports na nini. As you know, Fety Media tunadili na vitu vyote. Unapenda mpira, unapenda entertainment, unapenda chochote kile unakipata hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification. Pia usisahau kutuma links kwa mashikaji and share links for everybody ambao wanawishi apate habari nzuri kabisa zenye uhakika zake kutoka hapa Fety Media. Na leo kuna tofauti kidogo mbele yetu, tuko na msanii. Najua wengi wenu mnamjua, lakini baadhi kwa wale ambao sio mjua mtakwenda kumjua. Cha msingi tu ni kwenda na sisi moja kwa moja mpaka tamati ukapate kujua ni kipi ambacho kimetufanya tumtafute msanii huyu kwa siku hii ya leo. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Paul Anton, twende moja kwa moja. Nikukumbushe usisahau kusubscribe. Bro, mambo vipi?
Shwari bwana, kwaje?
Fresh fresh. Kwa Watanzania ambao wanakujua na hata kwa wale ambao hawakujui, pengine tungependa ujitambulishe, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Ngajupa, ni msanii wa Singeli. Yeah.
Okay. Katika muziki wa Singeli kuna mambo mengi sana. Watu wanasema kuna kulogana, kuna nini na nini. Kwa upande wako umewezaje kuhimili muziki wa Singeli?
Ah, okay sawa. Kwenye kulogana kaka, sio kwenye Singeli tu. Hata maisha tu kawaida. Lakini pia maisha ni nani, muziki ni maisha. Kwa hiyo ni kupambana tu, yani hata maisha kulogwa kupo. Sema
Lakini watu wanakuambia kwenye muziki wa Singeli sababu ni muziki fulani kama wenye Uswahili Swahili mwingi sana, kwa mambo kama haya yanakuwa yako makubwa kutofautisha na muziki ule wa wenzetu, japokuwa na kwenyewe upo lakini sio kwa ukubwa.
Ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata huyo mchawi mwenyewe naye anamuomba Mungu. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu na kuweka jitihada na juhudi kwenye kazi. Mimi nafikiri ndio msingi mkubwa sana wa mafanikio. Yeah.
Tungependa kujua safari yako ya muziki ilikuwa imeanza anza vipi? Mara unakuta mwingine bana, katika familia mimi kuna mtu ameniinspire ndio maana nimeingia kwenye muziki, lakini mwingine unakuta labda ni talent yake kama yeye. Tungependa kujua kwa upande wako safari yako imeanza vipi ya muziki mpaka hapa ulipofikia.
Mimi ni kipaji cha kuzaliwa kabisa. Ukitaka kuona kipaji changu hiki kinifanya nisisome, nisiendelee na masomo.
Pengine umeishia level gani ya elimu?
Mimi nimeishia form 2. Kwa hiyo nikashindwa kumalizia kutokana na kipaji. Hata madaftari yenyewe nikawa naandika nyimbo. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa mziki una nguvu kuliko masomo. Uwasilia nikaacha. Hii yani unajua kipaji kina nguvu sana kama kikiwa kimekushika. Kwa hiyo nikaacha hata kusoma kwenyewe. Nikaona hapa sasa nifanye mziki. Kwa hiyo ni kipaji official kabisa.
Kwa hakuna mtu ambaye pengine alikuwa ametoka kwenye familia au ukoo kulikuwa na msanii, that's why ile blood inatembea mpaka imefikia wewe.
Ni mzee wangu. Lakini hakuwa msanii, sema alikuwa anaimba sana. Ila tu yani unajua unaweza ukawa una kipaji lakini usipende. Kwa hiyo mzee alikuwa anaimba sana lakini hakuwaga official kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nikalisi kwake.
Umeacha shule wakati upo kidato cha pili. Vipi kwa upande wa familia? Uliwaeleza vipi? Maana wanasema kipaji ndio kilichokufanya wewe kunasua kwenye elimu na kuleta kwenye muziki moja kwa moja. Kwa upande wao iliwia ugumu kiasi gani kukuelewa?
Walimind. Unajua mzazi anavyokusomesha. Alafu unajua wazazi wanakuwa wanaiamini sana elimu. Sio wazazi, yani watu tu, jamii. Tunaiamini sana elimu kwamba ndio ufunguo wa maisha. Sasa inakitokea kitu chochote kile kikakustopisha usiendelee na masomo, lazima watu wa mind. Hususan wazazi ndio wanaokusomesha. Kwa hiyo walimind hivyo. Lakini tu nikavaa tu roho ngumu, afu naye unajua kipaji kina nguvu kaka. Yaani muziki ukiwa kwenye damu uambiliki chochote. Kwa hiyo nikaona tu hapa niache shule, lakini licha ya kuwa wazazi walimind sana kiukweli.
Ningependa kujua for the first time unaingia studio kwa mara ya kwanza, ulikuwa katika hali gani na yupi ambaye alikuwa amekusupport kuingia studio kwa ajili ya kurekodi before ya kuwa Ngajupa huyu ambaye tunamjua sasa hivi?
Muziki bwana, muziki uzuri wake ni kazi ya mzuka. Alafu pia ukiwa unaimba vizuri, ukienda studio yoyote ile, hata kama kungiwa na gharama kubwa, producer kwa kuwa anakisikiliza kitu kizuri, yawezekana hata asikutoze hela, ukarekodi bure kabisa. Kwa hiyo it means kwamba kitu cha kwanza mimi kilichonibeba ni juu tu ya kipaji changu, kikamshawishi producer akaona huyu bwana nimrekodie bure tu. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote.
Na muziki wako ni huu Singeli au ulikuwa umeanza pengine na muziki wa Bongo Flava and then ukaja kuswitch kuingia kwenye Singeli?
Mi nafanya mziki wa aina yote, maana mi ni mwanamuziki, lakini pia Bongo Flava nafanya, na ndo awali nilikuwa nafanya hivyo, na mpaka sasa hivi sema tu nimeamua ni switch sana kwenye singeli kwa sababu Na mashabiki wengi sana kupitia mziki huu wa Singeli. Yeah.
Pengine una lolote ambalo ungependa labda kuwaambia mashabiki zako kuhusiana na mziki wako wa Bongo Flava kwamba aidha hujauacha lakini uko nao kwenye Singeli?
Sijauacha kwa sababu nauweza kuufanya na nawaandikia wasanii wengi tu wakubwa. Mziki huu wa Bongo Flava. Huwa nawaandikia. Ni kwa hiyo ni kitu ambacho nikiamua kufanya hata sasa hivi nafanya na kwa ukubwa tu, kwa sababu ni kipaji. Yeah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Moja kwa moja una track ambayo umerekodi na mwanadada Anjella. Unazungumziaje hiyo nyimbo ambayo ulikuwa umefanya kati yako wewe na Anjella? Urahisi au ugumu ulikuwa wapi kufanya collab na msanii ambaye alikuwa yuko Konde Gang lakini baadaye akaja kutoka? Na ni mwanamke.
Ugumu upo, kufanya kazi na Anjella sio kitu rahisi. Kwa sababu wengi naamini na wanatamani kufanya kazi na huyo mwanadada, lakini kila kitu kinahitaji connection mpaka kumfikia mtu. Kwa hiyo kwenye kujitafuta, kuhangaika huku na kule kutafuta connection, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka ikafika mahala nikakutana na Anjella. Kwa hiyo kikubwa ni connection. Yeah.
Tumesikia kama kuna uvutani fulani hivi kati yako wewe na Anjella kuhusiana na ngoma ambayo mmeiachia. Ningependa kutukumbushe jina la ngoma ili anayetuangalia hapa apate kujua tunazungumzia ngoma ipi.
Wimbo Ngajupa featuring Anjella. Wimbo unaitwa Hayanihusu, Hayanihusu.
Pengine idea ya ngoma nani alikuwa ame nani?
Kila kitu nika-arrange mimi. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kila kitu, sehemu ambazo yeye Anjella anaimba zote nikazitunga. Kiufupi uandishi wa nyimbo ni wangu. Kuanzia idea hadi kila kitu. Yeah.
Pengine kuna pesa yote ambayo mlimtoa mwanadada, bwana mimi nataka kufanya collab na wewe, aidha una management
Yeah, management ninayo.
ndio shughulikia collab ya kwako wewe na Anjella.
Ndio ilishughulikia kila kitu.
Pesa kila kitu ile kishikaji tu bwana.
Mimi nafikiri ikae tu tulishughulikia kila kitu.
Tumeona kuna uvutani sasa kati ya ngoma, bidada anataka ngoma ifutwe YouTube, lakini wewe bado unaipambania ikae kwenye YouTube.
Uvutani upo kwenye maisha na hicho kitu mimi naona kama cha kawaida kwa sababu watu wengi wamepitia hizo hali na bado wanaendelea kupitia. Na hii inatokana na Yes ana nyimbo katoa. Kwa hiyo sasa sijajua hapo ni nini mwingiliano wake. Lakini mimi ninachojua labda tu mtu akijipata, si unajua mtu ashajipata kwake yeye mu effect, lakini mimi ndo ni effect zaidi.
Moja kwa moja kwa ngoma ambayo ameitoa yeye Blessing, nadhani ndo maybe plani zake ambazo kwa ameplani maybe baada ya Blessing ndo nje kutoa baada ya miezi kadhaa ngoma.
Hiyo ilibidi itoke toka muda tu. Sema kidogo nilikuwa nasubirishwa kidogo.
Kwa sasa moja kwa moja kwa upande wako nadhani kwa sababu dada yetu tunasema kwa lugha nyingine amejipata, that's why anataka ngoma ifutwe.
Hilo bwana siliafiki sana. Ila ninachojua kila mmoja ana ukazima moto wa jirani yako ikiwa kwako kunaungua. Utaanza kuzima kwanza kwako. Kwa hiyo kwa tafsiri yake kila mmoja anajipambania mwenyewe ili kujikwamua na ile hali aliyokuwa nayo.
Na vile vile unazungumzia ngoma hiyo ya Blessing, maana tunaona mwandishi pale ni Kontawa na nini, naye kaimba kapita vizuri kabisa. Unaizungumzia nyimbo ya Blessing ya Anjella
Nyimbo kali, nyimbo kali. Kazungumzia maisha halisi ya watu. Watu wanapata shida, watu wanatoswa na watu wanaowasaidia, watu wanahangaika maisha mtaani kutafuta riziki. Kwa hiyo ukiangalia ni nyimbo ambayo imebeba maisha ya watu wa hali ya chini.
ya watu, sio kwa upande wako. Maana watu wengi wanakuambia usiposikiliza ngoma moja kwa moja, yani kama vitu ambavyo vinaimbwa mule ndani ni kama ambavyo vimemkuta yeye.
Kajizungumzia yeye, unajua nini maana ya msanii ni kioo cha jamii? Kwamba unaweza ukazungumzia tukio ambalo wewe msanii lililokotokea na ukaliandikia nyimbo. Lakini pia sio wewe tu msanii, mpaka unarekodi kuweka watu, unaweka nyimbo kwa watu waisikilize, kwamba kuna watu nayo yanawakuta yale mambo pia. Je, umeelewa? Kwa hiyo itakulenga wewe kwanza msanii kwa kuwa umekusudia, alafu pia na watu wengine wanaoishi katika zile nyakati.
Unadhani kwa nini wapokeaji wanakuwa wanaipokea vile ambavyo wao wanafikiria
Wanafikiriaje?
kwamba ile nyimbo bwana Anjella ameimba kuongea yale ambayo alikuwa amemkuta na pengine ilikuwa source ya vitu ambavyo vimemfanya atoke Konde Gang?
Iko wazi. Iko wazi na ukiangalia kama nyimbo inavyoelezea. Yaani tu maisha yake mwenyewe akaamua aandikie nyimbo hivyo, lakini pia kuna watu pia anawakuta vile vitu. Kwa licha kuwa yeye mwenyewe kajizungumzia, kaongea uhalisia yeye mwenyewe yaliyomkuta, lakini kuna watu nayo wanaishi hivyo.
Kwa upande huu wa sanaa hii ya music Tanzania, tunaona kwa upande mwingine kwamba singeli ni mziki ambao una ugumu wake, lakini ni mziki ambao unapendwa sana Uswahilini. Na huwa inatokea hata wasanii kwa wasanii, either tuseme Dulla Makabila, Sholo Mwamba, kukuta ile wakifanya yani collab inakuwa ni ngumu. Nadhani tatizo linakuwa ni nini?
Tatizo bwana, nilitanguliza awali kusema kila mmoja anaangalia maslahi yake binafsi. Alafu mziki sio sehemu tu ya kutafuta umaarufu. Mziki ni ajira kama ajira zingine, ni sehemu ya kujitafutia riziki. Sasa kwenye kutafuta riziki sio kwenye mziki, yani kutafuta riziki hata kwenye maisha ya kawaida. Hakunaga mtu anapenda mwenzake apate. Yaani hiyo ni wachache sana. Kwa hiyo kama upendi mwenzio apate, lazima kuwe na changamoto zitokee. Kwa hiyo mziki ni sehemu ya kutafuta maisha, ni sehemu ya kutafuta riziki. Matukio lazima yatokee hapa na pale hivyo yani.
Kwa upande wako, pengine unawish kuja kufanya collab na msanii gani mkubwa wa singeli hapa Tanzania? Maana ndo mziki ambao unafanya na wewe.
Kiukweli mimi kufanyaga na msanii, kufanya collab na msanii wa Singeli, binafsi mimi nakuwaga sipendi. Sipendi kwa sababu ina maana tunakuwa pale pale. Leo hii labda mfano kama labda Diamond awe tu anafanya mziki Tanzania, ina maana anakuwa hapa hapa. Ndio maana unakuta watu wanatafuta collab nchi za nje ili mziki ufike mbali. Ndio maana mimi ukiona collab zangu nyingi na wachukua watu wa Bongo Flava. It means kwamba kutafuta utofauti.
Kubadilishana mashabiki.
Kubadilishana mashabiki, lakini pia kutafuta utofauti. Hata ukiangalia, ukisikiliza singeli zangu zipo tofauti kidogo na wengine. Kwa maana mimi mwenyewe nimeamua kujitengenezea style yangu. Collab mimi napenda kufanya na wasanii wa Bongo Flava.
Asante sana Ngajupa. Lolote la kumalizia kwa mashabiki zako au kwa watu ambao wanakufuatilia kutoka media hii ya Fety Media?
Mashabiki zangu, naitwa Ngajupa, msanii wa Singeli. Napatikana katika platform nyingi sana. Zote, platform zote. TikTok Ngajupa TZ, Instagram Ngajupa TZ, lakini pia YouTube Official Ngajupa. Sehemu nyingi sana natumia Ngajupa TZ. Kwa hiyo nataka tu niseme kitu kimoja, shabiki yangu wewe ndio bosi wangu. Mimi licha kuwa nafanya mziki nitaandika na magani vipi, lakini nitahitaji wewe usikilize na ununue. Kwa hiyo it means kwamba wewe ndio final, wewe ndio uliobeba maisha yangu kama shabiki. Naomba unipe sikio unisikilize na uniamini juu ya kipaji changu. Hivyo.
Asante sana.
Shukrani.
Okay, nikushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi toka tunaanza mpaka sasa tumefika tamati. Niendelee kukumbusha tu kusubscribe na kuturn on notification. Fety Media, better for life.